Ujumbe unasema Biblia ni neno la Mungu tena lililo hai. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa limesemaje watu wa Mungu? Turudie tena. Hivi tunafahamu maana ya Biblia? Kanisa, tunafahamu maana ya Biblia? Ujumbe unasema Biblia ni neno la Mungu tena lililo hai. Lakini sidhani kama kuna watu tunafahamu nini maana ya Biblia. Biblia ni mkusanyiko wa vitabu vitakatifu. Andika point. Biblia ni mkusanyiko wa vitabu vitakatifu vilivyoandikwa na mitume na manabii kwa uvuvio wa nguvu ya Roho Mtakatifu. Nisikilize, niangalie. Mimi napenda kifundisho niangalie kwenye macho. Nataka kila mtu leo aandike hichi somo la leo. Ukifika nyumbani lirudie, lisome mara mbili mara tatu. Hautalogeka, hautavamiwa na magonjwa ya ajabu, utapata mamlaka. Kile utakachokitamka kitakuwa kifanyaje? Kikidhibitika. Leo nawapa siri kwa nini mimi nikisema neno aliachi kutokea. Ni nini? Biblia. Rudia.
Point inasema kichwa cha somo ni Biblia ni neno la Mungu tena lililo hai. Biblia ni neno la Mungu tena lililo hai. Pointi ya kwanza inasema Biblia ni mkusanyiko wa vitabu vitakatifu vilivyoandikwa na mitume na manabii kwa uvuvio wa nguvu ya Roho Mtakatifu.
Rudia tena.
Biblia ni mkusanyiko wa vitabu vitakatifu vilivyoandikwa na mitume na manabii kwa uvuvio wa nguvu ya Roho Mtakatifu.
Watu wa Mungu, mmenielewa vizuri? Biblia ni mkusanyiko wa vitabu. Oh, Roho Mtakatifu nisaidie, sitaki unabii saa hizi. Sitaki kabisa. Hebu rudia tena. Sasa Bwana Yesu, nikianza kutabiri wakati mimi nataka nifundishe, hata nikitabiri hajasikiliza neno, ataelewa nini? Ataondoka na kitu gani kitakachomsaidia unabii nitakaompa aubebe au tendee kazi? Baba, asante kwa neema na rehema. Ninaomba rehema zako, ninaomba neema yako. Roho ufunuo, ni wakati wako kutenda kazi. Asante kwa sababu naifunga ofisi ya kinabii kwa wakati huu. Nahitaji Roho ufunua neno lako kafanye kazi na watu wako, ili wadhibitishe yale ambayo niliwaonya nilipokanyaga madhabahuni, kama jinsi ulivyoongea na mimi saa 9 usiku, na ndicho nikitendea kazi. Iwe kama nilivyonena na neno lako ni sheria. Amen. Aherudia.
Pointi inasema Biblia ni mkusanyiko wa vitabu vitakatifu vilivyoandikwa na mitume na manabii kwa uvuvio wa nguvu ya Roho Mtakatifu.
Watu wote tumesikia, turudie kanisa zima. Vilivyoandikwa na mitume na nani? Lakini vimeandikwa kwa mfumo gani? Vimeandikwa kwa mfumo gani? Kwa uvuvio wa nguvu ya Roho Mtakatifu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa tujiulize mimi na wewe, kuna muunganiko gani kati ya Biblia na Roho Mtakatifu? Tunapata muunganiko. Muunganiko unatoka wapi kati ya Biblia na nani?
Na Roho Mtakatifu. Muunganiko wa Biblia na Roho Mtakatifu tunaupata kwa njia gani? Muunganiko wa Biblia na Roho Mtakatifu tunaupata kwa njia ya imani. Sijui mnanielewa? Muunganiko wa neno la Mungu na Roho Mtakatifu sisi tunaupata kwa njia ya andiko sentence. Muunganiko wa neno la Mungu kwenye mabano Biblia na Roho Mtakatifu tunaupata kwa njia ya imani. Haleluya. Tunaupata kwa njia ya imani. Rudia kwenye maiki. Afungua Waebrania sura ya 4 mstari wa 12. Tuanzie hapo.
Pointi ya pili inasema muunganiko wa neno la Mungu kwenye mabano Biblia na Roho Mtakatifu tunaupata kwa njia ya imani.
Nataka tusome, yani nataka kila mtu anaondoka hapa, aondoke angalau ana kitu cha kumsaidia kwenye familia yake. Aondoke angalau ana kitu cha kumsaidia. Yaani huwa hata angalau na point, hata na nukta ya mamlaka. Kwa sababu kama ni kuombewa, umeshaombewa sana, lakini mbona hakuna mabadiliko? Mbona huna mpenyo? Mbona uponi? Kama ni sadaka umeshatoa sana. Kama ni sadaka umetoa mpaka huna cha kutoa, lakini mbona lile unalolihitaji halipo kwako? Mbona haliji? Na una imani? Kama ni kutabiriwa, umeshatabiriwa sana. Pamoja na utabiri unaotabiriwa, mbona huoni mwanga? Mbona hauna mpenyo? Mbona hufikii kwenye ile hatima yako? Kila siku unahangaika. Kuna siri iliyojificha nyuma ya pazia, ndio leo nataka uijue, ukaitendee kazi, ukafanikiwe katika njia zako. Haleluya. Hebu tusome. Soma Biblia 4:14 ngapi? 12. Soma.
Waebrania 4 mstari wa 12 nao unasema, maana neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga uwao wote ukatao kuwili, tena la choma hata kuzigawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake, tena li jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo.
Na mimi nasoma sasa Biblia yangu. Utasoma Biblia kama ya kwako, alafu utasoma Biblia ya Kiswahili cha kisasa. Amen. Biblia inasema hivi, maana neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga uwao wote ukatao kuwili, tena la choma hata kuzigawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake, tena li jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo. Nakuja Biblia ya kisasa inasema neno la Mungu ni hai. Sikiza kwa makini. Na lina nguvu na ni kali kuliko upanga wenye makali kuwili, hukata kabisa mpaka pale vikutanapo viungo vya mwili na mafuta. Neno hilo huchambua nia na fikra za mioyo ya watu. Nataka nikupe ufunuo sasa. Anasema hivi, maana neno la Mungu li hai. Biblia ya kizamani. Lakini Biblia ya kisasa inasema neno la Mungu ni hai. Sikize kwa makini. Biblia ya kizamani inakwambia maana neno la Mungu li hai. Lakini Biblia ya kisasa inakwambia maana neno la Mungu ni hai. Umeona tofauti gani? Li hai na ni hai. Tofauti kwa wapi?
Tofauti hapo iko kwenye li hai na ni hai. Yaani maana yake ni kwamba ni sasa na lilikuwa.
Mmesikia ufahamu wake huyo anavyoelezea. Mwingine, asante, umejaribu. Mwingine?
Mawazo yangu yalikuwa yanaendana na huyu dada wakati anaposema kwamba li hai, maana yake ni wakati ule mkusanyiko wa vitabu ulivyokuwa ukitengeneza Biblia, lakini kwa sasa hivi tunaposoma sisi wa sasa hivi ni hai kwako wakati huu unaposoma.
Okay. Mwingine? Asante sana, ndio darasa sasa. Hili ni darasa, tunajifunza, tunaelewa. Hata ukiingia kwenye kuomba unajua ukisema Baba katika jina la Yesu Kristo, maana yake nafsi, roho yako yote inajua kwamba unazungumza na mtu ambaye uko naye kwa wakati huu, uko naye mnajadiliana, uko naye mnazungumza. Usiombe kana kwamba Mungu yuko mbinguni. Mungu hayuko mbinguni. Mimi nakataa. Anayekwambia Mungu yuko mbinguni anakudanganya. Wangapi wanasema Mungu yuko mbinguni? Mimi ndio wa kwanza kupinga. Mungu yuko wapi? Sema niko naye hapa nilipo. Maandiko anasema lile neno li karibu nawe, li katika kinywa chako na ndani ya moyo. Mbingu iko wapi? Mgeukie jirani yako mwambie mbingu iko ndani ya moyo wenye imani. Unaelewa? Mbingu iko ndani ya moyo wenye nini? Haleluya. Narudia. Mbingu iko ndani ya moyo wenye imani, ndipo mbingu ilipo. Wewe hapo ulipo, ukiamua kuishi kama uko mbinguni ni maamuzi yako. Ukiamua kuishi kama mtu uko duniani ni maamuzi yako. Maana yake ni kwamba vyote vi ndani ya uwezo wako wewe. Sijui naeleweka? Na wachanganya. Unajua ukimfundisha, yani anayekufundisha ni mtu mwenye viwango vya juu vya kiroho ndiye anayekufundisha hapa. Kwa hiyo yani utakuwa akili ndefu kunielewa mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui unaelewa? Haya, okay, haya, ngoja. Haya. Baba, katika jina la Yesu ninakuja mbele zako, naleta shida zangu, naomba unitatulie. Ye. Kuna kitu kama hicho. Mimi siwezi omba maombi kama hayo. Si unaelewa? Mimi siwezi omba maombi kama hayo. Unajua ni kwa nini? Kwa nini siwezi omba maombi kama hayo? Kwa sababu moja, kabla sijaomba ameshajibu. Nikiwa katika kunena ameshasikia. Si unanielewa? Anasema lililofungwa duniani na mbinguni, litakalofunguliwa duniani na mbinguni. Watu wa Mungu, tuko pamoja? Alafu akasema nimewapa amri ya ukanyaga nyoka na nguvu zote za giza, na akathibitisha kwa kinywa chake kwamba hakuna kitakachokuzuru. Yaani najaribu kutengenezea ufahamu, yaani kufungua hapo uelewe. Kuna kitu nataka uelewe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa nini nasema mimi siwezi kuingia huko akasema Baba na yaleta maombi yangu? Kwa nini unapeleka maombi? Kwani Mungu yuko wapi? Wewe mwana wa imani, ukishakuwa tayari umemkiri Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, wewe ni sehemu ya Utatu Mtakatifu. Sio, mnanielewa? Narudia, ukishamkiri Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, tayari wewe Una roho ya uungu ndani yako. We si mtu wa kuomba tena, Baba ninaomba naomba. No. We tayari una mamlaka ya kusema iwe hivi, iwe hivi, iwe hivi, iwe hivi, na ikawa. Haleluya! Fungua kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26, soma. Yaani leo nataka nikufungue hapa, maombi manyonge yaondoke. Nisome mstari wa 26 Staro.
Kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 nao unasema, Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi.
Tulia hapo hapo. Nisikize kwa makini, tazameni madhabahuni. Biblia haisemi Mungu akasema nimfanye mtu kwa mfano wangu, bali Biblia inasema hivi, Mungu akasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Maana yake nini? Katika kumuumba mwanadamu ilikuwepo nafsi zaidi ya moja. Ndiyo, sio kweli? Naomba mnijibu, ni ndio au hapana? Wakati wa kumuumba mwanadamu ilikuwepo nafsi zaidi ya moja, na hiyo nafsi ilikuwepo zaidi ya moja, unajua ni nani? Ni Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Zilikuwepo nafsi ngapi? Tatu. Zikakaa katika makubaliano ya kumuumba mwanadamu mwenye mfano wa hizo nafsi tatu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Lakini kwa sababu ya uasi, ile nafsi iliyoumbwa kwa makubaliano, kwa sababu ya uasi, Mungu akaamua tena aje katika mfumo wa kimwili wa kibinadamu, ajitoe afe tena kumkomboa yule mwanadamu ambaye walikaa wakakubaliana akiwa wangapi? Watatu, ili akombolewe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ambao ni nani huyo? Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Sasa basi, ndio maana ukishamkiri Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, umerudi kisahihi, umerudi kikamilifu katika ule uasilia wa uungu. Maana yake nini? DNA yako wewe inakuwa moja na Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Sema amina. Bwana asifiwe. Sasa ukishakuwa katika mfumo huo, hauhitaji eti baba anaenda mbele zako, baba, no. We ni mtu wa kuamuru unachotaka kitokee. Si unaeleweka? Wewe unakuwa ni mtu wa kuamuru katika jina la Yesu Kristo. Leo napoondoka nyumbani nikakutane na mtu wa mafanikio yangu. Na unapoondoka, kwa sababu tayari una roho ya imani na wewe umeshakuwa asili moja kwa ajili ya utakaso wa damu ya Yesu Kristo, na kwa kumkiri kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, lilo nalo litamka, ile nafasi ya mamlaka inalazimisha kisichokuwezekana kinawezekana. Lakini hiyo mamlaka unaitoa wapi? Kadri jinsi utakavyoruhusu kuzama kwenye kina cha maarifa ya neno la Mungu, ndivyo ambavyo ile nguvu ya uungu iliyoko ndani mwako itakavyoanza kutenda kazi. Andika hiyo sentence. Andika, kadri jinsi itakavyoruhusu kuzama katika kina cha maarifa ya neno la Mungu, ndivyo ile asili yangu ya uungu inapoanza kutenda kazi. Rudia kwenye maiki waandike.
Pointi inasema,
Naomba mgeukie mwenzako mwambie hapo nakuwa una akili. Mgeukie jirani yako. Mwambie Mungu hataki mtu dhaifu. Mkamwangalia yule kana mwambie Mungu hataki mtu dhaifu. Silete udhaifu hapa.
Kataa kabisa. Mkemee uliyekaa naye, kemea yule yuko ndani mwako. Mwambie roho ya udhaifu toka nje kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu anahitaji mtu jasiri anaweza kusimama mbele zake akaamuru adui shetani, mwachie mama, toka nje kwa jina la Yesu. Na adui akatii. Mungu anahitaji mtu anayetumia mamlaka aliyopewa bila uoga. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu hahitaji mtu dhaifu, nimesemaje kanisa? Mwangalie kama naye. Mwambie Mungu hahitaji mtu dhaifu. Mungu anahitaji mtu mwenye imani. Rudia kwenye maiki.
Pointi nasema kadri nitakavyoruhusu kuzama kwenye kina cha maarifa ya neno la Mungu, ndivyo ile asili yangu ya uungu inapoanza kutenda kazi. Kadri jinsi nitakavyoruhusu kuzama kwenye kina cha maarifa ya neno la Mungu, ndivyo ile asili yangu ya uungu itakapoanza kutenda kazi.
Nimeeleka vizuri? Kadri jinsi itakavyoruhusu kuzama kwenye kina cha maarifa ya nini? Ya neno la Mungu, ndivyo asili yangu ya uungu inapoanza kufanyaje? Kutenda kazi. Wewe ulioko hapo una asili ya uungu ndani yako. Nimesemaje? Hebu sema mimi na asili ya uungu. Tamka. Yaani kinachokusaidia wewe ni kile ninachokuambia, kikuelekezwa ukafuata maelekezo. Ndicho kinachofanyaje? Hebu sema mimi na asili ya uungu. Lakini swali linakuja, kwa nini asili ya uungu ulionayo wewe haitendi kazi? Maana yake nini? Kuna udhaifu kati ya wewe na neno la Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hebu sema hivi, nikiona asili nilionayo ya uungu haitendi kazi, maana yake kuna udhaifu kati ya mimi na neno la Mungu. Andika sentensi kwenye mabano. Nikiona asili nilionayo ya uungu haitendi kazi, maana yake kuna udhaifu kati ya mimi na neno la Mungu. Haleluya. Kati ya nani? Ya mimi na nani? Kati ya wewe na nani? Na neno la Mungu. Kuna nini? Kuna udhaifu. Kwa nini nilisema kataeni habari ya kuombewa ombewa? Ruhusuni habari ya kufundishwa, uwe na kitu kwa hapa. Kwa sababu kufundishwa ndiko kunakokupa wewe ufahamu. Ufahamu unaleta maarifa. Maarifa yanakupa hali ya kupambanua namna ya kuendesha maisha yako ya kiroho na kimwili. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Naomba mtoto mchanga ambaye hajaota meno, mchanga kabisa, mtu mwenye mtoto mchanga niletee. Ambaye hajaota meno. Nataka nitoe mfano. Leta tena huyo mtoto apate hata rehema mbele za Mungu. Asikusumbue. Nataka niwape mfano. Alafu naomba mtoto ambaye amemzidi huyu ambaye ameshaanza kuota meno kama yuko mdogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mmemwona mtoto? Mmemwona mtoto? Huyu mtoto hawezi kutafuna. Si mnanielewa? Huyu mtoto hawezi kutafuna. Huyu mtoto ananyonya tu. Ndio sio ndio? Ni kweli si kweli? Lakini huyu mtoto ukimpa hatafuni hivi, basi atafanyaje? Atalamba hivi. Si ndo ananyonya hivi? Asante. Shika. Huyu njoo. Mambo. Huyu ana uwezo wa kutafuna kwa sababu ameshaota meno. Mnanielewa vizuri? Nawaleta kwenye pointi yangu ya mafundisho. Huyu ukimpa chakula, ukampa ndizi, ukampa hata ugali, ukamloanishia hivi, anatafuna na anasikia utamu wa nini wa chakula, anameza afu anajilamba mpaka midomo. Ni kweli si kweli? Maana yake huyu ameota meno, lakini yule bado Pointi yangu ni nini? Pointi yangu iko hivi. Unaporuhusu kuzama kwenye kina cha maarifa neno la Mungu, unapata ufahamu. Ule ufahamu ndio unakupa wewe maarifa. Si unanielewa? Ukishapata maarifa, ndani ya maarifa kuna roho ya kupambanua. Unajua ni njia gani niitumie nimsogelee Mungu. Mtu ambaye hana maarifa hana tofauti na mtoto ambaye hajaota meno, lakini anamcha Mungu na kanisani anaenda na kuomba anaomba na sadaka anatoa, lakini huwezi kuona amepata mabadiliko hata siku moja. Ndio watu waliojaa makanisani. Kwa sababu gani? Ni wavivu wa kuchukua hatua wao kama wao kutafuta kitu cha ziada mbele za Mungu. Maana yake nini? Wamewekeza imani zao na nguvu zao nyingi kwa watu wanaowawekea mikono na kuwaombea. Hawataki kutafuta kitu cha ziada ambacho hicho cha ziada ndicho Mungu anachohitaji. Ndio maana anamweka Babji hapa, anampa ufunuo wa neno la Mungu akufundishe ili na wewe upambanue kupitia maarifa ambayo Mungu amekupa kupitia kinywa cha mtumishi wa Mungu. Sema amen. Bwana asifiwe. Siku zote Wakristo wamezoea au wanapenda vitu vya bure, sio vya kulipia gharama, na ndivyo hivi vinavyowakosti na kuwaingiza katika mlango wa kuzimu. Mwangalie yule kana mwambie huwezi yapinga hayo maneno yao kama alivyo. It is true. Bwana asifiwe. Lakini mimi kama nimeamua kuruhusu kufundishwa, moyo wangu ukaelimika kuhusu Mungu, nikatenga muda wangu mimi, nikachukua neno la Mungu ambalo ndilo ambalo mtumishi wa Mungu analitumia kutufundisha, nikalisoma, nikatumia maarifa ya hilo neno la Mungu, nitajua namna ya kumsogelea Mungu, nitajua namna ya kuomba, nitajua namna ya kupeleka sadaka yangu mbele za Mungu bila kushawishiwa au kuambiwa na mtu yoyote. Lakini Wakristo mnapenda vitu vya bure virahisi, ndio vinawachinja. Acha niwafundishe. Bwana asifiwe. Hakuna mtu anataka kulipa gharama. Haulipi gharama kwa pesa, no. Lipa gharama mbele za Mungu, kutoa na wewe muda wa kukaa chini, lile neno unalofundishwa litafutie ufunuo. Ule ufunuo utakusaidia wewe kuendesha maisha yako katika mfumo ambao hutashindwa wala hutamkosea Mungu, na in future utaiona hatima yako ikiwa imefanyaje. Lakini hamyataki. Kibibi kinyasi hamyataki kufundishwa, hamtaki. Ngeukie jirani yako mwambie, kama hutaki kufundishwa neno la Mungu utatafunwa mpaka uishe. Mimi ukinitolea unabii unifundishi neno la Mungu na kukimbia, hata shetani ana uwezo wa kutoa unabii, hata mganga wa kienyeji ana uwezo wa kufanya wa kutabiri, hata mganga wa kienyeji ana uwezo wa kufanyaje, wa kuponya. Ni kweli si kweli? Lakini shetani hana uwezo. Shetani hana uwezo. Narudia tena, shetani hana uwezo wa ufunuo wa neno la Mungu, kwa sababu neno la Mungu linamfunua shetani alivyo na mbinu zake za uongo. Ndio maana Biblia inasema, angalieni, shetani atakuja kwenu kwa mfano wa malaika wa nuru.
Mgeukie jirani yako, mwambie shetani akija kwako mfano malaika nuru utamgundua. Wewe mpenda vya bure. Mwangalie kama wewe mwambie mpenda vya bure. Mseleleko eh? Haleluya. Mgeuke mwanzo mwambie mseleleko eh? Mwambie vinaumiza. Unapoteza future hivi hivi. Ulikuwa umekusudia kuishi baada ya kuishi miaka 70, 90 au 80. Naomba mtoto asicheze kanisani, anatoka kwenye uwepo, shika fimbo chapa. Mnanielewa vizuri? Shakata network. Hebu naomba muimbe kidogo.
Inasema, nikiona asili nilionayo ya uungu haitendi kazi, maana yake kuna udhaifu kati ya mimi na neno la Mungu.
Anasemaje? Ukiona
Asili nilionayo ya uungu haitendi kazi, maana yake kuna udhaifu kati ya mimi na neno la Mungu.
mwangalie kana. Nimesema hivi, kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa ngapi? 24. Biblia inasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Biblia ikusema kwamba nimfanye mtu kwa mfano wangu. Maana yake Mungu alikaa na kabineti yake ya Utatu Mtakatifu, wakakubaliana kumuumba mwanadamu kwa mfano wao. Haleluya, ambaye ni mimi na wewe. Lakini kwa sababu ya uasi wa dhambi, mwanadamu akaasi, ikabidi Mungu arudi katika mfumo mwingine wa kimwili kwa njia ya Yesu Kristo. Ukisoma kitabu cha Yohana sura ya kwanza mstari wa 14, naye neno akafanyika mwili akaja kwetu, nasi tukauona utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Kwa hiyo Yesu alipokuja kwenye mfumo wa kimwili alikuja kuleta urejesho. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana Biblia inasema kila goti litapigwa la vitu vya mbinguni, vya duniani na vya chini ya nchi, na kila kinywa kitakiri ya kuwa Yesu ni Bwana. Haleluya! Si mnanielewa kanisa? Nataka niwape ufunuo mwelewe. Yaani ukitembea barabarani tembea kifua mbele. Maana yake wewe uliyemkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, tayari una DNA moja na Yesu Kristo. Yaani wewe una asili ya uungu. Zama kwenye kina cha maarifa ya neno la Mungu, ile asili ya uungu ifufuke, ifanye kazi. Hii mamlaka aliyokuwekea uitumie kupata unavyovihitaji, si mpaka wekewa mkono. Tamka mwenyewe vije unaweza. Ndio kile kana. Ndio kile kana mwambie unaweza. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Juzi amekuja mtu mwenye vidonda vya kansa hapa. Sawa? Lakini leo Ijumaa vimeanza kufunga. Nilitoa siku ngapi? Nilitoa mwezi mmoja atakuwa amepona kabisa. Lakini Ijumaa, kufika Ijumaa kila kitu kimeanza kukauka. Niliweka mkono juu yake. Nilitamka. Ukishajua tayari una mamlaka, itumie mamlaka ikuletee ushindi. Hakuna kuwa na hofu, wewe ni mwana wa Mungu, una asili ya uungu ndani yako. Tumia asili ya uungu ikutoe kwenye shida na taabu. Bwana asifiwe. Eti mtu anakutishia kuloga. Tumia mamlaka ulionayo, muue. Maana maandiko yanasema usimwache mchawi aishi. Acha kuwa na huruma sasa hivi ni mwendo wa kuonyesha kwamba unaishi na Mungu. Mgeukie kanaye. Mwambie sasa hivi ni mwendo wa kuonyesha kwamba unaishi na mtu aliye hai. Bwana asifiwe. Jamani, sinaingia kwenye television kesho kutwa. Subirini muone mzigo wa mafundisho. Unabii hautanichukulia muda. Miujiza haitanichukulia muda kwa sababu kila mtu anafanya miujiza, kila mtu anatabiri. Nitatumia muda kufundisha watu wamjue Mungu kupitia neno lake. Hiyo ndio utatumia muda mrefu. Sitaacha kuombea wagonjwa, nitawaombea, lakini nataka nitumie muda mrefu kufundisha watu wawe na maarifa Ya neno la Mungu ndani yao. Awe na uwezo mtu wa kusimama akisikia mchawi atamke neno, mchawi ukute kesho asubuhi hapo mlangoni. Hiyo ndio imani ambayo Mungu anataka, ndio alichotuitia sisi. Yaani mbingu tunayo hapa, kama tukiamua kutembea kama wana wa Mungu wanaotembea katika imani, roho ya imani, nakwambia utaishi kama mbinguni hapa duniani. I'm telling you. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata dhambi haitakusumbua. Watu wanafanya dhambi kwa sababu ya stress. Ngeukie mwenzako, mwambie wanafanya dhambi kwa sababu ya stress. Niwape mifano? Niwape mifano? Mfano, binti ameolewa, ana mume wake, akasikia mume wake ameenda tofauti, kwa sababu ya stress, naye atataka kulipiza. Nini? Ni nini hiyo? Ni nini hiyo? Mbona mzungumzi? Ni nini hiyo? Lakini kama mwana wa imani akasikia mume wake ameenda tofauti, atakachofanya atapiga magoti, atamtawala kwenye ulimwengu wa roho, atamcontrol kama remote control unabadilisha channel za television. Sema amen. Hayo ndio maisha ambayo natakiwa wana wa imani tuishi. Ndio maana maandiko yanasema si Mungu wa visasi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Mungu wetu si Mungu wa nini? Unakuwa na stress kwa sababu mahusiano yako wewe na neno la Mungu ni mabovu. Huwezi yashinda mawazo ya shetani. Ngeukie jirani yako, mwambie hata hapa tunapofundishwa shetani yuko katikati yako wewe. Yaani nimekwambia mnyoshe kidole dakika 8. Mwambie hapa tunapofundishwa shetani yuko katikati yako. Mwambie umesahau yule aliyekufuata jana nyumbani ndio ni mwanzo mpaka sasa, lakini tuko ibadani. Jamani, Biblia inasema kwenye kitabu cha Ayubu, wana wa Mungu walienda kujihudhurisha mbele za nani? Lakini shetani alikuwa katikati. Lakini jicho la Mungu lilimuona adui, likamuuliza, wewe na wewe unatoka wapi? Akasema natoka kutembea tembea wapi? Duniani. Kanisa bila ufunuo halikuwepi mlango wa kuzimu. Nawaambia ukweli. Nimesema jamani, unabii kila mtu anaweza kutabiri, hata wewe unaweza kutabiri. Fungue sasa macho, mtu anayetabiri asikutishie. Hata wewe unaweza kutabiri. Nimesemaje? Nimesemaje? Sema hata mimi naweza kutabiri. Hata wewe unaweza kuombea mtu, mtu asikutishie. Nimesemaje? Serious I'm telling you. Lakini kwenye ufunuo wa neno la Mungu, pale ndipo tunamvua shetani nguo. Pale ndipo tunamweka adui wazi. Pale ndipo tunapotengeneza imani zetu sisi za kuona ufalme wa Mungu tukiwa duniani na baada ya hapo tukiishi naye katika roho. Neno ni zaidi ya kila kitu mbinguni, duniani na kuzimu. Piga makofi kwa ajili ya neno la Mungu. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa nini nampenda Pastor Chris wa Kilome? Nguvu yake nyingi anaielekeza kuwajenga watu kwenye misingi ya imani ya kumjua Mungu kupitia neno lake. Si mnanielewa vizuri? Mnanielewa vizuri? Si kwamba wengine siwapendi, nawapenda kila mtu kwa staili yake. Lakini nikija kwenye swala la mafundisho ninampenda sana kwa sababu gani? Ufunuo. Asante sana. Anakufundisha kiasi kwamba unasahau kila kitu, unajiona huko mbinguni uko na Yesu, umekaa na Yesu, mnazungumza. Hata Ingia kwenye maombi, unaomba kama mwana wa Mungu mwenye deni moja na Yesu Kristo. Hauombi kama mtu ambaye umeteswa na matatizo na shida na adha na dhiki. Hapa tukiingia kwenye maombi, yani mtu anaomba anawaza matatizo. Hiyo haitakiwi hayo maombi, mnaomba vibaya. Maombi ni mazungumzo kati ya Babji na Mungu kupitia imani. Ndio maana wakati unaomba lazima ulitumie neno la Mungu, kwa sababu unapolitumia neno la Mungu unamkumbusha Mungu kupitia ahadi ya neno lake kwamba umesema hivi, umesema hivi, umesema hivi, kwa nini iwe hivi, iwe hivi? Hapo hapo neno, kwa sababu upanga ukatao kuwili, neno litakugeuka na kukuambia wewe ndio sababu ya Mungu kutokufanya moja, mbili, tatu. Tengeneza hapa, tengeneza hapa, tengeneza hapa, ili kile unachokiomba mbele za Mungu kiwe hai au kiwe halisi kwako. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mnaishia kulaumu wachungaji. Wachungaji hawana matatizo, ninyi ndio wenye matatizo. Bwana asifiwe. Mwangalie kaa naye kwenye kiti, mwangalie kaa naye, mwambie utaiva tu. Utafanyaje? Wewe ukusudia mafundisho tu. Mimi naweza nikakwambia sikuombei, nitakuombea nini sasa? Mtumishi, ye. Okay, tamka mwenyewe, tamka. Nenda. Mtumishi alisema nitamke, nimekuwa. Yaani vi ndani ya uwezo wako. Ni wewe ujitambui ni nani mbele za Mungu. Si unaeleweka vizuri? Vi ndani ya uwezo wako, ila ni wewe ujitambui ni nani. Namna ya kutumia mamlaka uliyopewa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na mamlaka za Wakristo wengi zinashindwa kufanya kazi kwa sababu moja tu, wana mahusiano mabovu na neno la Mungu, na neno la Mungu ndiye Mungu. Ndio maana Biblia inasema, inathibitisha kwamba neno la Mungu li hai. Neno la Mungu ni hai. Anathibitisha kwenye agano nani, kwenye kitabu cha Biblia ya kisasa kwamba ni hai. Maana yake ni yeye yu hai ndani yako wewe unayemwamini. Likisha kuwa hai kwako, hata ukitaka kubadilisha mlima uuhamishe inawezekana. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivi tunaelewa? Yesu mnanielewa? Au kila mmoja sasa hivi angalia kilicho katikati yetu nini? Kila mmoja ananiangalia, anawaza mengi. Hivi mtumishi anatoaga maneno ni roho. Ndio maana anachokufundisha leo hautakisikiaga tena. Kesho ni kingine, ni kingine, ni kingine. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nimekuambia usikubali unabii bila kufundishwa. Usikubali maombezi bila kufundishwa. Ujue hiyo nguvu inatokana na Kristo au inatokana na nani. Kaa chini. Kwanza kabla ukaa chini, wewe mwenyewe jijengee kwanza misingi ya kuwa unasoma neno la Mungu. Ukishajijengea misingi ya kuwa unasoma neno la Mungu, utapata kitu kinachoitwa ufahamu. Ukishapata ufahamu, ule ufahamu utakupa wewe maarifa namna ya kuyaendesha maisha yako ya kiroho na namna ya kuyaendesha maisha yako ya kimwili. Sema amen. Yule eti baba anatumia nguvu za giza, anadanganya watu. Mimi nguvu za giza na ushirika gani kati ya nuru na giza? Kuna ushirika gani? Kama anatumia nguvu za giza, njoo niombee. Kama mimi sijakulaza chini. Mbona nishika kuongea wanifuata kuniombea? Wanishika kuongea huko. Njoo hapa sema kanisa huyo anawadanganya. Mimi ndio nabii wa kweli, njoo kuwekee mkono. Nakwambia njoo. Akipiga hatua ya kwanza, ya pili, ya tatu, akifika alikofika mshika televisheni huyu mshika nini simu hapa, basi Yesu hayupo. Basi Yesu basi nakitumikia nisichokijua. Amani huko. Jamani, tumshukuru Mungu. Naomba tusikilize ujumbe kwanza. Nilikupa ujumbe kwamba Mungu amkutengenezea njia uinuke. Nilikwambia utakutana na nani?
Uliniambia nitakutana na ngozi nyeupe. Uliniambia nitakutana na ngozi nyeupe na hapo hapo ndo utakapoinukia.
Endelea.
Na baada ya siku 2 nikampokea mteja Mbeya na partnership na mtu kutoka nchi za nje, ndo nikaanza kuwasiliana naye, akawa anasema nataka wasiliane na mimi direct.
Mkaanza kuwasiliana naye.
Ndio. Na nimeshapewa kazi, ndo niko namfanyia, inabidi nimtumie within these days.
Nilikuambiaje? Aya, mpe mke wangu maiki. Nilikuambiaje ujumbe wa huyu jana? Ni jana, ni leo asubuhi. Simama uzungumza. Sasa ukamilishe ujumbe kwake, maana nilishakuhadisia.
Ilikuwa ni jana uliniambia kwamba huyu aliyomconnect Stallone na uliniambia kwamba huyu aliomuunganisha Stallone na huyo mzungu kwamba ataanza kuleta kama vitisho kumtishia, kwa sababu yule mzungu anataka awe na mawasiliano ya moja kwa moja na Stallone.
Toa sauti. Atamtishia katika mfumo gani?
Atamtishia kwa njia za kishirikina.
Mheshimiwa. Asante mama, kaa. Usitetemeke, tulia tu, wewe mpe maiki kaa. Iko hivi.
Ndio Prophet.
Huyo mzungu napoongea na wewe amekukubali 97%. Msikize kwa makini, kanisa nyinyi ni mashahidi. Wakati namtabiria mdogo wangu kuwa bilionea, waliokuwepo mnakumbuka? Nyosheni mkono waliokuwepo. Asante sana. Leo bilionea si bilionea? Kuna mtu anaweza kaunguruma, kuna kampuni ambayo inafanya kazi kama kampuni yake hapa Arusha au Tanzania. Jiulize swali. Hebu niulize swali. Mwambie, sema mbona hajakuletea hata gari, hajakununulia gari? Sikupi ujumbe unipe cha kwako. Mimi ni nabii wa Mungu. Saa yangu ikifika nataka kitu kitakuja mimi kwa wakati wangu. Huu si wakati wa mimi kupokea vya watu. Wakati wa mimi kupokea ambavyo Mungu ameniruhusu nivipokee unakuja. Unafanyaje? Heo, silolijua. Iko hivi. Huyu mzungu anakubali 97%.
Amen.
Lakini changamoto inakuja. Kwa sababu yule bwana hajaanza leo na yule mzungu.
Amen.
Sikiza kwa makini. My brother, naomba ukichukua hichi kitu ninachokiongea. Wameanza kama miaka 3 iliyopita. Na yule bwana ameshampiga mzungu yule sana. Si mwaminifu. Amemla sana. Imefika mpaka wakati yule mzungu anatafuta mtu mwingine wa kufanya naye kazi, lakini alikuwa hajabahatika kumpata mtu wa kufanya naye kazi. Ila sasa hivi ameshabahatika kumpata mtu wa kufanya kazi ambao ni wewe.
Amina Prophet.
Kinachokuja sasa, yule bwana atakapoona yule mzungu amehamishia nguvu kwako, yule bwana ataenda Rukwa.
Ndio Prophet.
Ataenda Rukwa.
Rukwa.
Atakapoenda Rukwa kwa yule mganga ambaye alimtumia kumshika yule mzungu, atataka kupiga bao achungulie kuhusu wewe. Sasa pale ndio balaa inako anzia. Akitoka Rukwa na atakuaga yule bwana, atakwambia sasa nasafiri nenda Rukwa mara moja, hata acha kukuambia na utalisema hapa madhabahuni.
Ndio Prophet.
Kinachokuja kutokea, yule bwana ataanzisha vita kati ya yeye na wewe. Kwa sababu mpaka sasa hivi kibali chake kimeshaondoka mbele ya yule mzungu. Na yule mzungu ni multi billionaire. Yaani ana hela mpaka hajui afanye nini. Anaweza akasafiri miaka hata 100 haishiwi kwa pesa alionayo.
Ndio Prophet.
Kinachokuja kutokea, yule bwana akianzisha vita na wewe, ataanza kukutishia kwenye nguvu za giza. Atakwambia wewe nimekuunganisha ufanye kazi, lakini wewe umenigeuka. Lakini wewe hauna usaliti wowote, bali usaliti unatoka kwake kumsaliti partnership wake. Partnership wake atakuja kwako kutengeneza mfumo, yani kutengeneza urafiki kati ya yeye na wewe. Yule bwana atakatwa. Sasa mimi nataka niongee kitu hapa ili kanisa lote liwe shahidi, na atakapotimia kabla ya mwezi wa 4 mwakani ameshatimia.
Amina.
Haya nitakayosema leo hapa.
Amen.
Mmenielewa?
Ndio, nakuelewa.
Yule bwana ataanza kwenda kwa waganga wa kienyeji. Kitu cha kwanza atakachokuingizia, atakachoanza kupulizia, kukatisha tamaa ya kusoma neno la Mungu. Utaanza kupata ugumu wa kusoma neno la Mungu. Ukishapata ugumu wa kusoma neno la Mungu, mtiririko wa maombi utaanza kujikata taratibu bila wewe kujua. Utakapokuja kugundua tayari imeshakuwa too late. Lakini kwa kuwa kwenye macho ya nabii ndio maana anakupa taarifa mapema.
Amina, asante Yesu.
Umenisikia vizuri eh?
Nakusikia vizuri Prophet.
Nakupa taarifa mapema. Sasa kinachokuja kutokea, yule bwana ataanzisha vita kali, atatumia mpaka marafiki zake.
Ndio Prophet.
Watakwambia kwamba kwani umemgeuka fulani? Wewe utasema sijamgeuka. Umenielewa vizuri? Sasa anachotaka kufanya, kanisa, naomba mniangalie afu mnisikilize.
Ndio Prophet. Ndio, ndio.
Iko hivi, mimi nitamsihi Mungu, sawa?
Ndio, ndio.
Yule mzungu aendelee na yule bwana katika ile biashara yao, lakini katika ndoto za yule mzungu za kuinvest Afrika zipitie kwako zote, waendelee kule kivyao na wewe uendelee kivyako.
Ndio. Amina Prophet. Amen.
Kanisa, mnasemaje? Elfas, wewe ni shahidi. Jamani, mmesikia wote?
Amen.
Mmesikia wote?
Amen.
Huna miezi 5 mbele. Huna miezi 5 mbele.
Amen.
Narudia, huna miezi mingapi?
Mitano mbele.
5 mbele. Utakuwa na usafiri wako hapa, utakuwa umejenga kwako, utakuwa na usafiri wako hapa, utakuwa umejenga kwako.
Amen. Amen.
Huna miezi mingapi?
Mitano mbele.
Na kitakachokuokoa zaidi, udumu madhabahuni.
Amina Prophet.
Sawa? Na kitu kingine, ili Mungu yani kinachokuja ni kikubwa mno.
Amina.
Usikimbilie kuoa kwanza. Chana hiyo kitu kabisa. Hiyo itakutoa kwenye mfumo wa kimungu, itakutoa kwenye mfumo wa baraka. Umenielewa?
Ndio, ndio Prophet.
Na nitamsihi Mungu mimi akufunulie macho, aongee na watu hata watano, kwa sababu wewe ni mtu wa madhabahuni.
Amina.
Yule ambaye atakule aongea naye kuhusu wewe atamwambia shangazi yako pale, mimi sitaki aniambie, atamwambia kati ya wanakwaya mmoja wapo, na yule atakaye kuambia shangazi yako ndio huyo mwanakwaya mmoja wapo atakwambia, atamwambia mtu mwingine kutoka nje ya Arusha jina la huyo utakayemuoa
Amina.
ni huyo huyo utakayeambiwa na mwanakwaya mwenzako, utakayeambiwa na shangazi yako, na utaambiwa tena na mtumishi wa Mungu, simtaje ni nani.
Moja. Amina.
Tutakapoenda kwa Bushiri, naye Bushiri atakwambia huyo huyo.
Amina. Nimepokea Prophet.
Umenielewa?
Nimekuelewa Prophet.
Yasije akakukuta yaliyonikuta mimi.
Sahihi.
Sawa?
Ndio Prophet.
Yasije akakuta yaliyonikuta nani? Kwa sababu Mungu amekuandalia mambo makubwa mbele.
Wewe.
Hata tibijua nani Yubeti Angel tulivyoenda alikwambia acha kucheza, unajua ulichokibeba?
Asante Yesu.
Uliambiwa kuambiwa?
Niambiwe hivyo.
Mama Liela aliambiwa kuambiwa? Yubeti Angel mwenyewe alikuambia mbele yangu mimi, mbele ya mke wangu kwamba acha kufanya mchezo, ulichokibeba ukijui. Mamzee, si mlimuona kwenye TV anapigwa hapa anaombewa? Wale waangalia ile ya Yubeti Angel alipokuja dada wakina nani? Hamkuona anaombewa? Kitu kitakachokusaidia usije ukapita nilikopita. Kwa sababu kazi yetu ni kubwa. Dunia ndio inaenda kutuona sasa hivi. Dunia inaenda kutuona sasa hivi. Tunaenda kuonekana sisi sasa hivi, ile roho ambayo TB Joshua alikuwa anatembea nayo iko Tanzania sasa hivi. Yaani wale waliokuwa wanaenda kule wanakuja wote huku, tukaushe vidonda vya kansa, tuponye watu, tusaidie watu. Sasa ukikutana na kitu feki, sema mimi ni kamanda, ndio maana leo nimesimama hapa. Angelikuwa mtu mwingine asingekuwa amesimama madhabahuni nilikopita mimi kuhusiana kutokana na mahusiano. Sawa? Ndio maana nasema Mungu ambariki mke wangu hapa, amlinde, amtunze. Ndio maana namwatamia huyu. Na wewe uwe makini, Biblia kuomba. Biblia kuomba kila siku hapa madhabahuni. Biblia kuomba hata kama ni masaa Ukimaliza weka tu na simu zako peruzi, lakini masaa mangapi? Tunakokwenda ni kuzito. Ndio maana mnaona mimi najikana, lakini nini hamwezi kujua mimi najikana kwa jinsi gani. Mimi mpaka watu wangu wote wa karibu wamenikimbia, nimekosa msaada. Ukiangalia nguvu ya Mungu na kila kitu ninacho, akija mtu aina yoyote na uwezo wa kumsaidia yeyote yule. Kwa hiyo shetani akaona huyu ngoja nimfunge kwenye uchumi. Nikasema mfunga kwenye uchumi hakuna shida. Na mimi sitabiri kwa uongo ili nipate pesa. Nitamfuata huyu naambia naomba niazime hata 20,000 nipate chakula. Aeli nikope niombe nipewe au nitukane kwamba naomba kuliko nitabiri uongo kwa ajili ya kupata mapato ya aibu. Never. Bwana asifiwe. Nani kama Yesu? Unaenda kufanikiwa. Yaani unaenda kufanikiwa. Huyo mzungu kuna kiwanda anataka afungue. Kuna kiwanda anataka kifungue hapa Tanzania. Kiwanda. Yaani sijui kwambie ni kwambie ngoja. Anataka afungue kiwanda cha kutengeneza product fulani ambayo inahusiana na masuala ya uzalishaji masuala yanayohusiana na mambo ya camping. Camping ni ile ya utalii.
Amen.
Umenielewa?
Ndio.
Na itakuwa ina pesa, a lot of money.
Asante Yesu.
Yaani mdisha hana hela. Huyu ndo unaenda kupata pesa.
Asante Yesu.
Mzee, bilionea wa pili nyumbani kwako huyu hapa.
Asante Yesu.
Umeshapata wa pili huyu hapa. Kumbuka tarehe 5 mwezi wa 11 2023. Ndani ya miezi 5 haya maneno utayathibitisha kwa macho ya damu na nyama, sio rohoni, hivi wazi.
Asante Yesu.
Rudi kwenye kiti. Bwana asifiwe. Mgeukie jirani yako mwambie, tengeneza mahusiano kati ya wewe na neno la Mungu. Hakuna kitu ambacho hakitajulikana. Hamtaki. Hatuna miaka 10 mbele. Mgeukie jirani mwambie, babu acha masiara basi. Nimesemaje? Hatuna miaka 10? Hii vita iliyoanza ya Israeli na nani?
Hamas.
Zungumza.
Na Hamas.
Na Hamas haitapata suluhisho. Bali kitakachotokea, mataifa yatajiunga na Hamas, mataifa mengine yatajiunga na Israeli. Tarehe 5 mwezi wa 11 2023 ndiyo yanena nimeanena. Roho asema na kanisa, mwenye sikio la kusikia na asikie. Hii vita hakuna atakayeweza kuisuluhisha. Nimesemaje kanisa? Nimesemaje? Hakuna atakayeweza kuisuluhisha, haitapoa. Ukitaka kujua maneno unayozungumza ni ya kweli, rudi kwenye kitabu cha Ufunuo. Hii vita ya Hamas na Israel ndio vita ya mwisho ambayo inamkaribisha mwana wa Adamu. Tengeneza njia zako, dumu katika hali ya utakatifu. Narudia, tengeneza mahusiano yako na Mungu, rudi katika hali ya nini? Ya utakatifu. Jamani, kuna maisha Ambayo tunaenda kuishi katika Yerusalemu mpya. Yapo maisha. Kuna ambao Biblia inasema kuna ambao atawakuta tayari wameshakufa watafufuka. Kuna ambao atarudi atatukuta tuko bado kwenye mwili, tutanyakuliwa. Hiyo mnafikiri natania? Siwezi kusimama nikaongea uongo. Sina hiyo. Siwezi, sina ujasiri huo. Ila ninachokisema sio 99, ni 100. Yesu amekaribia kurudi. Yesu hayuko mbali. Sisemi hivyo acha kufanya kazi. Sisemi hivyo ukae usifanye biashara. Pambana, sisemi hivyo acha kujenga. Endelea maisha yako ya kawaida, lakini hakikisha ukitembea katika mfumo wa utakatifu kwa kipindi kilichobaki. Narudia tena. Sisemi hivyo uache kusoma, eti umsubiri arudi. Sisemi hivyo uache kufanya kazi. Sisemi hivyo uache kujenga, uache kufanya biashara, kupambana kutafuta pesa. Bali dumu katika mfumo wa utakatifu na ucha Mungu. Amekaribia kurudi. Sikilizeni mafundisho, lakini mafundisho yanayojenga imani, si mafundisho yanayobomoa imani. Kwa sababu mafundisho yanayobomoa imani yanakuangamiza. Mafundisho yanayojenga imani yanakuokoa katika dhiki zako. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ila Yesu amekaribia, kila mwenye sikio. Hata wewe utakayeangalia hii clip ya leo kwenye mitandao, ukweli ni huo, Yesu amekaribia kurudi. Yesu amekaribia kurudi. Hii vita ya Hamas na Israeli haitaisha. Yesu amekaribia kurudi. Tengeneza njia zako, tembea na Mungu, ishi na Mungu. Tafuta amani na watu wote na huo utakatifu ambao hakuna mtu atakayemwona Mungu asipokuwa nao. Amen. Ninakusihi siku utakaporudi, iwe usiku, iwe mchana, iwe asubuhi, ninakusihi unikute nimeatamia neno lako. Ee Yesu Kristo, tabu yangu isiyo ya bure, tabu yangu isiyo ya bure, nami niwe mmojawapo, nami niwe mmojawapo, nami niwe mmojawapo watakuwa kulaki mawinguni. Maana neno lako linasema, neno lako linasema wawili watakuwa shambani, mmoja atatwaliwa, mmoja atabaki. Wawili watakuwa kitandani, mmoja atatwaliwa, mmoja atabaki. Wawili watakuwa kanisani, mmoja atatwaliwa, mmoja atabaki. Ee Yesu Kristo mwana wa Daudi, Ee Yesu Kristo mwana wa Daudi, mwanadamu ni nini? Ee Yesu Kristo mwana wa Daudi, mimi ni kitu gani mbele zako? Ninakusihi, ninakusihi, ninakusihi niwe mmoja wapo watakao kulaki mawinguni. Ninaomba, ninakusihi, ninakusihi unipe ishara kabla hayajatokea maneno, kabla hayajatokea mambo hayo, unipe ishara. Ingawa nimeshaziona ishara za kwanza, lakini wakati huo utakapotimia, utakapokaribia, hata kama bado dakika chache, ninakusihi unipe ishara. Ee Yesu mwana wa Daudi, nikumbuke katika hili. Amen. Na tatu, hivi kweli tutafika 2030 bado hajaja? Na 30 sidhani. Sijui. Unafikiri tena? Elifas. 2030 hajaja? Mr. Gombe, 2030 mwanaume hajaja? Kama hajaja, mimi bado nitakuwepo nafanya kazi. Mimi bado nitakuwepo nafanya kazi yake. Sio kama nitakuwa nimeshakufa. Mimi sifi mapema. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi na agano. Nitakuwepo bado hai.
Lakini 30. Mamzee, naomba ibada ya leo irekodiwe, ihifadhiwe vizuri. Na mniwekee kwenye flash ibada ya leo. Niwe nakala na irudie mara kwa mara na iangalia mara kwa mara. Alafu kuna siku nitakuja kuambia kitu hapa. 2030 Yesu hajarudi. Siwatishii. Na nitakapoingia kwenye television mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita, tutapata maelfu ya watu ambao wanatutazama na watakuwa wanakuja hapa kanisani kutoka mikoani, mikoa mbalimbali. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hichi kitu nitakirudia kukisema. Leo nimekisema katika uchache tulionao, lakini nitakija kukisema tena mwaka mmoja baada ya leo kuhusu Yesu kurudi, kwa sababu tayari nitakuwa na maelfu na makumi elfu ya watu mpaka wamejaa mpaka kwenye viwanja vya chini kule. Kwa hapa hapa madhabahuni nitakuja ukisema tena kwamba Yesu anakaribia kufanyaje? Kila mtu atengeneze njia yake. Nataka niwaambie siri. Kuamua kutembea katika maisha matakatifu ni kitu kiko ndani ya uwezo wako wewe. Ni kitu hakishindikani. Kwa sababu vyote vi ndani ya uwezo wako. Maisha ya dhambi, maisha ya utakatifu. Uongo kweli? Unaweza kusema mtumishi, naishi na watu hawajaokoka. Mimi ye. Biblia inakwambia iweni na hasira lakini msitende dhambi. Ukishakuwa na maarifa ya neno la Mungu ndani yako, una uwezo wa kumaintain mtu yeyote unayekutana naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana mimi nasisitiza tujifunze kwa bidii neno la Mungu, kwa sababu neno la Mungu linakupa ufahamu. Ufahamu unaleta maarifa ya namna ya kukabiliana na changamoto za kiroho na changamoto za kimwili. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukishajifunza kwa bidii neno la Mungu linapevusha macho ya roho yako, inaona. Unajua huyo hajaja katika mpango ulio mwema. Nimkataeje, nimtokeje, au nizungumze naye vipi? Kwa sababu neno la Mungu litakupa hekima ya kuzungumza na mtu aliyekuja kinyume na wewe. Sasa haya hamyataki, nyinyi mnasema mnataka pokea pesa, barikiwa, pokea kontena kutoka China. Wewe ngeuke mwenzako, mwambie hivi umelogwa akili au? No, lazima unitamkie neno ambalo umenifundisha nijue nalipokea katika mfumo upi. Bwana Yesu asifiwe sana. Devota Freeman, nitamkie neno ili nikisema amen iwe hivyo, isipingike mahali popote. Usinitamkie neno kwa sababu nimetoa sadaka. No. Nitamkie neno na mimi nione hili neno nalo nitamka, hakika nafsi yangu inaniambia kweli nimenabarikiwa. Lakini sasa huwezi kuwa na ufahamu huo kama wewe unakwepa kufundishwa. Huwezi kuwa na ufahamu wa kujua hili neno lililotamkiwa linaenda kuumba kweli muujiza kama wewe mwenyewe si msomaji wa neno la Mungu, huna maarifa ya kutosha neno la Mungu ndani yako. Bwana asifiwe. Hauwezi kuwa na ufahamu huo kwa sababu wewe ni mtu wa kutembea tu, ukisikia nabii fulani huko huko umeshaenda, ukisikia hivyo hivyo umeshaenda. Huwezi kupata kitu. Tafuta mtumishi atakayekupa ufunuo wa neno la Mungu. Ule ujinga wa uovu, ujinga wa kishetani utoke ndani yako wewe, uingie maarifa ya neno la Mungu yatakayokupa wewe mamlaka na ujasiri wa wewe kusimama ukasema katika jina la Yesu Kristo, wewe adui unayecheza na fahamu za watoto wangu wasielewe shuleni, kaa kimya, watoto wabadilishe namba, wewe namba 1, namba 2. Sema amen. Huo ndio tunataka sisi. Kwa nini nikitaka kufanya miujiza sinaweza kufanya ninachotaka chochote? Yaani nikitaka kufanya miujiza, unafikiri nenda mbali? Napita hapo sokoni hapo Samunge. Ni mikono tu papa, watu nidondoka, ta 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 ta, mgonjwa ta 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 papa, nenda Mount Meru pale. Nagusa unanyanyuka, nagusa unanyanyuka. Watanifuata, watanifuata.
Si mapenzi ya Mungu nifanye hivyo. Bwana asifiwe. Bali ni mapenzi ya Mungu mtu aje bila kushawishiwa, ajitoe binafsi. Nataka kuelimishwa nafsi yangu, roho yangu kupitia neno la Mungu. Nahitaji kubadilisha maisha nayoishi. Acha niende sehemu fulani, nimeshasikia sehemu fulani. Aje akae chini afundishwe. Unajua watumishi tunashindwa kuelewa kitu kimoja, ndio maana lazima tuone macho ya rohoni. Macho ya rohoni ni muhimu kuona. Sisi tunafikiri tunapata waumini wengi. Umeelewa? Watumishi tunafikiri tunapata waumini wengi, tunapokaa hivi unaona waumini wamejaa, wamejaa. Si wale si waumini, ni watu waliojaa matatizo yao. Ukiwatibu matatizo yao yakatoka, huoni tena kwenye viti. Angalia ile kana. Bwana asifiwe. Mama mkwe wako nimemponya nini?
Amemponya kansa.
Mmepima mara ngapi hospitali? Vipimo vinasemaje?
Amepima mara mbili.
Vipimo vinasemaje?
Amepona, hana kansa.
Si unaeleweka vizuri? Mnaelewa vizuri? Huo ni mfano tu nimetoa. Sasa wenye hizo issue ni wangapi? Sasa mkipiga issue kama hizo 100 kwenye television, Moi sina 100 hapa kanisani. Moi sina 100 hapa kanisani. Muhimbili sina 100 hapa Kapernaum. Sasa unajitangaza kuponya. Naomba Yohana sura ya 14 mstari wa 23.
Yohana sura ya 14 mstari wa 23 nayo inasema, Yesu akajibu akamwambia, mtu akinipenda atalishika neno langu, na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake na kufanya makao kwake.
Asante sana. Mgeukie jirani yako. Yesu amesemaje? Mtu akimpenda atalishika neno lake. Yeye hataki mambo mengi. Amesema baba, mtu ukinipenda utalishika neno langu. Maana yake ni kulishika neno la Mungu, ni kuliamini. Ukishaliamini neno la Mungu, utatembea katika mfumo wa neno la Mungu, utaishi katika mfumo wa neno la Mungu, utaomba katika mfumo wa neno la Mungu. Kila kitu unachokihitaji utatumia mfumo wa neno la Mungu. Sema amen. Huko ndiko kulipenda neno la Mungu. Amesema tusipende tu kwa kumsema tunakupenda Yesu. No. Amesema mtu akinipenda atalishika, maana yake ataliamini neno langu. Na kama unaliamini neno la Mungu, lazima uliamini neno la yule aliyetumwa na yeye. Akikutamkia kwamba limekuwa lako, sema amen, limekuwa lako, na lazima lithibitike. Kwa hiyo amesemaje? Amesemaje kwenye Biblia? Mjue. Muaminini Mungu, niaminini na mimi kwamba nimetumwa na yeye. Na mimi nawaambia hivi, muaminini Yesu Kristo, pia niaminini mimi kwamba nimetumwa na Kristo. Ndio maana niko hapa na nena neno lako kwa ujasiri, nikikaza uso bila kuogopa mtu yeyote, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Haijalishi tuko watatu, tuko wanne. Sisi ni zaidi ya makumi elfu. Bwana asifiwe. Mimi nina uwezo wa kusimama katikati ya makumi elfu. Hata nimetoka kitandani tu hivi. Pum. Hata sijapiga mswaki, sijanawa, hata uso umejaa matongotongo. Tukaamka tu tukalipa maiki. Mkipiga hivi tu ukifanya pum. Mama simama. Wewe simama. Wewe simama. Wewe hivi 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 hivi. Huko ndiko kumpenda Yesu. Ukiliamini neno lake, Mungu anakuamini. Bwana asifiwe. Nimesemaje? Ukiliamini neno la Mungu, Mungu anakuamini wewe. Tafuta kuaminiwa na Mungu, acha kuaminiwa na watu. Binadamu anabadilika, lakini Yesu Kristo habadiliki. Ni yeye yule jana, leo na hata milele. Huyu habadiliki. Jivunie Yesu. Mimi najivunia Yesu Kristo. Mimi sijivunii gari Wala nyumba wala sijui. Mimi najivunia Yesu Kristo kwa sababu nikitamka neno linatokea. Huyo ndio najivunia. Alafu nina uwezo wa kusimama mahali nikasema Yesu anaponya. Simetamka katika neno, pia nikalithibitisha katika nguvu za uponyaji. Hiyo ndio jeuri nilionayo Babji. Piga makofi kwa Bwana Yesu. Bwana asifiwe. Sitamki tu, sihubiri tu, sihubiri katika neno. Maana Biblia inasema ufalme wa Mungu hauwi katika neno tu, bali katika nguvu. Katika neno hata wewe mwenyewe una uwezo wa kuhubiri, hata mamzee ana uwezo wa kuhubiri, hata mtu mzima kahubiri, hata Veronica Gaspar kahubiri. Lakini ufalme wa Mungu unadhibitika katika neno na katika nguvu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nikisema Yesu anaponya, si aliponya wakati huo, hata mpaka sasa anaponya. Maana yake nina uwezo wa kudhibitisha hicho ninachokisema. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jivunie Yesu Kristo. Acha kujivunia vinavyopita. Hivi muda. Wakorintho wa kwanza 3:18 anasemaje? Wakorintho wa kwanza 3:18 anasemaje?
Wakorintho wa kwanza sura ya 3 mstari wa 18 anasema, mtu asijidanganye mwenyewe, kama mtu akijiona kuwa mwenye hekima miongoni mwenu katika dunia hii, na awe mpumbavu.
Wakorintho wa, hebu soma wa pili 3:18.
Wakorintho wa pili sura ya 3 mstari wa 18 nao unasema, lakini sisi sote kwa uso usiotiwa utaji tukiurudisha utukufu wa Bwana kama vile katika kioo, tunabadilishwa tufanane na mfano huo huo toka utukufu hata utukufu, kama vile kwa utukufu utokao kwa Bwana aliye Roho.
Asante sana. Rudia tena. Soma tena kwa sauti.
Lakini sisi sote kwa uso usiotiwa utaji tukiurudisha utukufu kwa Bwana kama vile katika kioo, tunabadilishwa tufanane na mfano huo huo toka utukufu hata utukufu, kama vile kwa utukufu utokao kwa Bwana aliye Roho.
Naomba mstari uutumie kuomba kila siku mpaka tutakapokutana Jumapili. Sawa jamani? Naomba mstari, narudia, naomba huo mstari. Naomba huo mstari uutumie kuomba kila siku. Bwana Yesu asifiwe sana. Abubakar, mwambie kijana wako asipeleke mahali, huyo mwanamke sio sahihi. Ameshapeleka?
Hajapeleka.
Sio sahihi. Asipeleke mahali.
Sawa.
Mwambie, unajua sema sasa ndo tatizo ndo hilo. Mwili nao ukishasumbua tatizo. Alafu kijana wako ana udhaifu, anapenda wanawake wenye maumbo walionenepa huko. Kama yule wa kwanza wa kuondoa niliyempa unabii siku amekuja kanisani.
Ni kweli.
Sasa aliuliza mtumishi amemjuaje?
Eh, aliuliza hivyo.
Aliuliza akamtajia mpaka jina. Hata huyo alinaye sasa hivi sio sahihi.
Sawa mtumishi.
Mwambie aache, asipende wanawake wenye maumbo. Sawa, ni choice yake, siwezi zuia.
Sawa.
Lakini atafute mwenye umbo hilo analolipenda, lakini ambaye ametoka kwa nani? Kwa Mungu.
Sawa kabisa mtumishi.
Sawa?
Sawa mtumishi.
Asante. Mfikishe tu ujumbe, wewe mwambie hivyo. Mwambie mtumishi anasema sio sahihi.
Sawa.
Ingawa kweli anahudumia. Anahudumia. Kijana anajitahidi kuhudumia, lakini sio sahihi, mimi sioni kama ni sahihi.
Sawa mtumishi.
Akiingia tu miezi 6 ni mingi. Miezi 6 ni mingi. Hata kale ka akiba aliko kahifadhi katapigwa kote hapo.
Sawa mtumishi. Nitafikishia ujumbe.
Dada wa mjini yule hataweza kuishi na huyo mtoto bado.
Nitafikishia ujumbe mtumishi.
Fikisha ujumbe.
Sawa mtumishi.
Sawa?
Ndio mtumishi.
Haya, kumsaidia tu kwa hilo. Fikisha ujumbe. Akitaka kupiga kunimdhibitishie zaidi, mwambie apige tu nitamchana. Hamna tatizo.
Nitampa maelekezo ya kupigia wewe ili umpe mwongozo mzuri.
Asante sana. Asante baba, nashukuru.
Asante.
Amen. Alishakwambia swala la mahari?
Aliniambia kama wiki 2 za nyuma kwamba wazazi wake Wanataka ng'ombe 2 na 560,000.
Lini alikwambia? Ng'ombe mbili Ndio hao huyo binti.
Na 560,000. Alafu sasa wakampigia mahesabu kwamba kama sio ng'ombe atoe 1,200,000. Nikamwambia hiyo haiwezekani. Wewe cha msingi mpigie mtumishi uongee naye akupe maelekezo. Ndio jibu nililo alikupigia.
Uliompa. Hajanipigia, sijampata hewani. Hajanipigia.
Alisema atakupigia.
Basi sawa. Mwambie sio sahihi.
Sawa mtumishi.
Hajanipigia.
Sawa.
Na mpe namba yangu hii inayopatikana. Hii mpe hii namba yangu ambayo ngoja nitakupa namba ambayo inapatikana mimi kwa ajili yake yeye anipigie nimsaidie.
Sawa sawa.
Mama Maria, utampea namba yangu, sawa?
Sawa mtumishi.
Sasa tukipiga hizi nipate hewani mpaka mimi nikupe namba inayopatikana.
Sawa mtumishi.
Dada, nani unaitwa nani rafiki yangu bwana? Tumekuwa pamoja, simama njoo kusalimia bwana. Hebu njoo kwanza, njoo. Jeni, si Jeni eh? Njoo bwana. Rafiki yangu bwana. Bwana asifiwe. Huyu ni rafiki yangu bwana. Rafiki yangu wa kitaa huyu. Wewe umekuwa mdada, umekuwa mama. Una watoto wangapi? Wanne. Hongera. Mimi na kamoja kama kale pale kamelala. Ulikuja? Ulikuja baadaye juzi? Ijumaa mezani. Nilikuwa siku kweli kwa nilikuwa ya juu ya siku hizi.
Ya juzi.
Ya juzi, okay, sikuwepo. Sasa sijui mnafanyaje? Mdogo wako yule naona anachanganyikiwa. Mnampoteza muda si mrefu. Anaitwa nani yule mdogo wako? Kijana.
Benadi.
Benadi, eh? Yule mwenye kidole kama kiduda hapa. Ndio Benadi.
Ndio.
Huyo kijana mnampoteza mkifanya mchezo. Naona kama hapa kumeshaharibika ufahamu tayari. Wewe unamuonaje ukiwa mwenyewe ukiwa nyumbani? Unamuonaje huyo kijana? Kwa akili zako tuache mambo ya kimungu. Kwa akili yako kawaida unamuona yuko sawa?
Hapana, yuko sawa.
Mimi namuona ameshakuwa kichaa kabisa kwenye kichwa, ameshachanganyikiwa kabisa.
Ndio mtumishi.
Lakini siri anaijua yeye. Sio kwamba hajui. Siri anajua yeye kufika vile. Mwambie hivi.
Ndio mtumishi.
Sana anataka aishi na kutuma sasa.
Ndio. Ndio mtumishi.
Mwambie Babji anasema, maana ananijua nafikiri.
Ndio.
Mwambie Babji anasema kama unataka kuishi mfate pale uendelee kuishi, akusaidie, akutegue.
Sawa.
Lakini kama unaamini waganga wa kienyeji, endelea, unaondoka.
Sawa mtumishi.
Umenielewa mama?
Ndio.
Wewe ni rafiki yangu bwana, tumekuwa pamoja mtaani.
Ndio.
Mfikishie hizo taarifa.
Sawa mtumishi.
Kama anataka kuishi aje hapa, nitakuwepo Jumaa ngapi? Ijumaa, Jumatano usiku, kwa sababu sasa hivi na mfumo wangu wa maombi ya muda mrefu. Ijumaa aje, nitakuwepo Ijumaa kwa sababu hiyo.
Sawa mtumishi.
Maana nilikuwa nimesitisha hizi sitaki katikati kwa sababu naacha nijipange, lakini kwa sababu hiyo nimsaidie, aje Ijumaa, atanikuta pale ili nimsaidie aendelee kuishi.
Sawa mtumishi.
Lakini kama anataka kuondoka, aendelee na waganga wa kienyeji, kweli anaondoka. Fikisha ujumbe. Akija hapa, yani akija kitendo cha kuingia kwenye hii ardhi yangu hii, akija hivi akaniona nimekuja nimekaa pale kwenye kiti changu, kucheka tu mimi kumsalimia, kumshika mkono kama nilivyokusalimia kushika mkono, hutaona huo ugonjwa tena juu yake. Hiyo tu, wala sitaweka, nasikia jeni, sitaweka hata mkono hivi.
Asante mtumishi.
Ile kucheka tu kumshika mkono kama nilivyokushika mkono, amepona.
Asante mtumishi.
Kanisa ni mashahidi. Amen. Barikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mr. Kombe. Unamwamini Stefano sana?
Ndio.
Amekutafuna, amekumaliza. Cancel Stefano. Mungu aingilie kati. Cancel.
Asante mheshimiwa.
Cancel. Yaani unaona mkono? Cancel Stefano. Anakuangamiza. Na mimi siwezi kubali uangamie nikikuona.
Asante.
Nimekusaidia mengi. Sasa hili ni la mwisho.
Asante.
Mcancel Stefano hivi.
Asante.
Sawa?
Nimekusikia. Amen.
Bwana asifiwe. Mama, msamehe mume wa binti yako. Nimesemaje?
Nimsamehe mume wa binti yangu.
Msamehe tu.
Nimeshamsamehe mtumishi.
Maana ameujeruhi moyo wako.
Ndiyo mtumishi.
Sivyo kama ulivyokuwa unadhania katika mtazamo wako, imebadilika, imekuwa tofauti.
Ndiyo. Ndiyo mtumishi.
Na hicho kitu kimekuumiza mno.
Ndiyo mtumishi.
Samehe, samehe kabisa. Msamehe kabisa, toa roho, samehe. Kuwa kama Baba Mjini, navyosamehe na cheka. Ila atakayemgusa mke wangu simsamehe. Nishamkabidhi malaika amtafune. Utukufu wa Mungu utaficha mambo mengine. Samehe, sawa?
Ndiyo mtumishi.
Simona mimi nacheka.
Ndiyo.
Eh?
Ndiyo.
Unakuwa mimi nimekasirika. Ile nilikasirika kwa ajili ya maono ya niliyoyaona ambayo Mungu ameniambia usiku.
Hapana.
Akaniambia nenda kakemee pale. Kakemee tena kwa nguvu zote na sikudharau mtu. Samehe tu, samehe, samehe, samehe. Anaenda kuwa mtu mzuri. Unajua mnaga mtu mbaya duniani aliyeumbwa na Mungu.
Ndiyo mtumishi.
Au mnasemaje kanisa?
Kweli.
Shetani tu anamwingia mtu kwa sababu watu wana mahusiano mazuri na neno. Ndio maana unakuta watu wanageuka na kuwa wabaya, lakini hakuna mtu mbaya aliyeumbwa na Mungu. Tumeumbwa kwa mfano wake, si wote ni wazuri. Haijalishi mwenye dhambi na ambaye hana dhambi, sisi wote ni wazuri kama Baba yetu aliyetuumba. Lakini tunakuwa wazuri zaidi pale tunapoingia katika mfumo wa kumwabudu yeye katika roho na kweli. Sema amen. Mungu atamrejesha kwa sababu ya maneno yangu na tabasamu langu na kicheko changu. Shahidi ni madhabahu. Mungu atamrejesha. Sawa mama?
Asante.
Amen.
Amen.
Hapana.
Hamna mwanamke anachana naye?
Yupo mimi pekee na msaada wa ng'ombe kwenda na kurudi.
Anaondoka na anarudi.
Ndio.
Kuna mziki hapo. Kuna kasiri kako nyuma ya pazia hapo. Huyo mwanamke anaitwa nani mwanamke?
Eh?
Huyo mwanamke wake ni nani?
Naitwa Ruti.
Ruthi.
Ndio.
Ni wapi wa Manyara Manyara?
Ah, Arusha.
Arusha. Familia yao ni Manyara lakini ni hapa hapa Arusha.
Hapana. Ila kuna mwanamke mwingine mtu Manyara Manyara kazaa naye. Yaani mwanamke mwingine lakini sio mke wake.
Ndio huyo namtafuta mimi. Huyo wa Manyara ndio amezaa naye?
Amezaa naye mtoto mmoja.
Amezaa naye mtoto mmoja. Anaitwa nani?
Sijajua, sijui jina mtumishi.
Hujui jina? Hiyo ndio chanzo cha tatizo. Ndio maana unaona naambia Arusha, naambiwa hapana, shida itoke hapo. Shida inatoka Manyara Manyara. Okay. Siogope. Hivi unajua nikwambie kitu?
Ndio.
Wewe si rafiki yangu?
Ndio, ndio.
Eh? Mimi ndo Babji lakini sasa hivi Babji wa Yesu.
Ndio, ndio.
Eh? Kama unaona?
Wa Yesu.
Sasa huyu binti huyu.
Ndio.
Huyo binti amempuliza mdogo wako. Unajua amempulizia wapi? Unafahamu kuna huyo kuna unaenda kama Mbulu. Watu ambao waenda, mtu aliyekwenda Mbulu ni nani? Nani ambaye ameenda kwenda Mbulu? Mbulu. Mbulu, aliwahi kwenda Mbulu, nyosha mkono. Haya, ngoja twende wote. Huyo naona barabara, unafika mahali unakamata, kuna lami, kuna kama daraja lina mataa mataa. Unafahamu wapi hiyo kwenye daraja? Hebu peleka maiki. Peleka maiki pale. Twende wote, ana kupeleka. Twende hiyo. Naona unatoka unaingia.
Hapa kama unapanda sijui barabara moja napita sijui Mahora sijui Mahora, unaenda kuna sehemu moja unapoanza lami kuna sehemu na kama daraja ni refu, alafu lami inaenda kuna kona, kuna kona, kuna kona, alafu ndio unapanda, kuna kama ukiwa unapita kwenye kona kuna kama milima milima, lakini barabara inapita katikati ya lami hiyo. Kunaitwaje?
Naitwa Geandu. Geandu. Geandu.
Ge
Geandu.
Gehatu ge Gehandu.
Geandu.
Ndio kuna hiyo daraja ni refu alafu imewekwa mataa.
Kwenye daraja ni Magara.
Kwenye daraja Magara. Magara ni daraja kubwa, yani ni refu, alafu imewekwa mataa
Limetengenezwa katikati ya mto.
Katikati ya mto. Si ndio hiyo sasa? Kuna za mtu anakuambia hivyo hivyo hivyo, alafu unaenda ukitoka kwenye daraja unaenda unapanda, yani ukitoka kwenye daraja unaenda unaenda unaenda, unakata kushoto, ndio unaanza kuona milima imekaa huku imekaa huku, alafu kama barabara inapita katikati hivi. Ni sahihi?
Ndio.
Sasa huko kienda huko, sasa narudi huko. Sikilize basi yangu. Sasa huko aliposema si Gehatu, huko maji ukitoka Magara huko, kabla hujafika Gehatu huko, katikati ya Magara, katikati ya hilo daraja, kutoka kwenye hilo daraja na Gehatu huko, hapo katikati kuna msandawe mmoja ndo alienda kurogewa pale. Kuna msandawe, yani naweza kupeleka mpaka kwenye msandawe, yani naona msandawe, naona kabisa. Na kuna kama msitu, ngoja tu nifungue. Kuna kama msitu fulani, kuna mto kama unashusha dhahabu. Watu wanatafuta dhahabu kwenye mto kama huo. Unasikia?
Ndio.
Yaani sio kwa kweli kitu ambacho sio sahihi. Ili kufafanua watu waje
Ndio.
Kuna watu huwa wakati mvua zikinyesha maji yanapita mengi mengi. Alafu kuna kuwa kama vijana wanachikicha dhahabu zinazoletwa na maji. Na huo mto ni mkubwa, unatoka huko juu milimani unashuka ndio unakuja unaenda kuunganika na daraja la Magara.
Unavuka mto unapanda milimani kwenye dhahabu.
Asante sana. Sasa huko ndio kuna huyo nani anaitwa Msandawe, huko ndio alikopuliziwa. Siku akija kijana, siku akija akaniona mimi nimekaa pale nikacheka, yaani nikicheka tu kamshika mkono, amepona. Yaani kirahisi tu, wala hatoi hata 100.
Amini.
Amini. Unajua kwa nini amini? Kashapigwa ufahamu, umeshaathiriwa hapa, ili asipate uponyaji afe, ili pale wafanyeje? Wafanane. Sasa hiyo gharama nataka kuambukize wewe na yule pale. Unatembea mpaka nyumbani kwa mtu, mpaka mtaa wa mtu, mpaka chocho, wanasemaga wanchi wanchi. Msiogope, mimi si nimeongea, mimi si nimeongea. Ni mimi nimeongea usona? Ni mimi au ni nani? Si mimi. Mimi si kama wa Yesu. Sina uwezo kufanya chochote. Basi nina uwezo wa kusema aishi na akaishi. Na nina uwezo wa kusema atajua mwenyewe. Lakini nilichompa mwongozo, sawa? Afanye chochote kile. Yaani hata kwa kumdanganya, je, hata kwa kumdanganya, mlete tu anione uso wangu, nicheke, nimshike mkono, mwambie huko vipi bwana, sasa siku hivyo hivyo, alafu hapo hapo imeisha.
Mtumishi, nipe imani, nichukue imani yako.
Haya, hapo ulikoshika miguu, uende ukamshike mkono, sawa?
Mtumishi, ndio, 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 ndio mtumishi, asante, asante mtumishi.
Umshike mkono, ukimshika mkono akili inaingia, atakwambia yeye mwenyewe, hebu twende kwa babu. Umenielewa? Amen. Na kilichokuleta wewe leo ni kwa ajili ya kumponya mdogo wako.
Ndio mtumishi, asante
Mshukuru Mungu aliyekuleta leo. Kwani mimi niliwahi kuhubiri kakuonaga hapa?
hapana, hapana.
Hata siku moja. Na tuna miaka mingapi sijaonana?
Nimekuja siku nyingi sana.
Miaka mingi sana, zaidi ya 6.
Ndio, ndio mtumishi.
Sasa leo umeliona na kupa uponyaji wa ndugu yako.
Asante mtumishi, asante mtumishi.
Amen. Bwana asifiwe.
Niwaambie ni siri? Niwaambie ni kitu? Sasa haya mnayoyaona hapa ni madogo. Ngoja kamanda huyu aingie kwenye TV, mtashuhudia. Utatamani ibada iishe. Kwa sababu watu wana shida, watu wanaonewa na shetani, hawajui wapate wapi msaada. Watu hawana ufahamu wa neno la Mungu, watu wanateseka. Ndio maana Mungu akani utaitwa, yani ukipeleka wewe ndio unaonekana namba moja. Yaani ni vitu vidogo, ngoja si madhabahu hapa ni shahidi. Na nini ni mashahidi? Nimesemaje? Ninyi ni mashahidi, mtazungumza hapa. Bwana Yesu, haheri wangekuwa wanajua mimi ni nani. Wape ufahamu na maarifa na macho ya kuona angalau waone tu. Namwambia hivi, mara ya nne huyu bwana huyu. Mwezi wa 12 umefika, basi ndio mgani? Sasa nakuongezea kazi ngapi? Asante, asante sana. Mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne. Roho Mtakatifu, zifululize kazi mpaka zingine auze kwa wengine. Roho Mtakatifu, kabla ya mwezi wa 3 tarehe 15 awe na usafiri wa kumleta na familia yake kanisani. Roho Mtakatifu, kuandika, naomba niandikie. Una rekodi hiyo? Asante. Kabla ya mwezi wa 5 afungue ile biashara ambayo ni ndoto za mke wake. Amen. Hilo neno nimelinena, neno langu ni sheria. Amen. Nimemaliza. Leta mkono. Imekuwa. Timiza ndoto za mke wako ya biashara kabla ya mwezi wa 5, zinakuja pesa za kutosha. Amen. Usiku. Mwambie babu anasema umpigie simu saa 3 usiku.
Amina mtumishi.
Nataka kuongea naye.
Sawa mtumishi.
Sawa? Kwa sababu nimsaidie. Kwa sababu kuna dini wanataka kucheza watu wanaofanya nao kazi.
Sawa mtumishi.
Wanamfunga. Nimsaidie tu kwa sababu wewe ni mwaminifu kwa Mungu, umekuja naye anakimbizana na kazi, ila nimsaidie tu. Kuna dili wanataka kucheza wanaofanya nao kazi. Sasa yeye ndiye atasukumiwa mzigo. Alafu sasa binti mdogo hivi uje ukae bila mume miaka 5, 6, 7, 8, 9, 10, 15. Utaweza kunani hata Yesu utamsaliti? Au unasemaje nani? Veronica. Kwa sababu tunaishi duniani tumevaa mwili, mwili na na mambo yake. Umeelewa? Mwambie nipigie saa ngapi? Saa 3. Isizidi huo muda, nitapokea. Nitapokea alafu nitamsaidia. Mwakani 2014, 2024. Mwakani 2024 tutakuwa na msiba mzito wa kitaifa Tanzania. Mungu aingilie kati. Haya ni maono. Tunaamini katika unabii na tunaamini katika maono. Sisemi kwa shauri langu, nasema kwa shauri la Roho Mtakatifu. Tutakuwa na msiba mkubwa wa kitaifa 2024. Taifa zima litazizima. Kabla ya mwezi wa 10 2024 tutakuwa na msiba mkubwa sana. Lakini ni mapenzi ya Mungu, aonavyo yeye Yesu Kristo afanye kama apendavyo yeye. Lakini sisi tunaomba neema na rehema za Mungu, na watu wote tuinamishe vichwa tuombe mbele za Mungu.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunaomba rehema juu ya viongozi wetu wa kitaifa wanaotawala sasa na waliostaafu. Tunaomba rehema zako ziunganike nao, wastiri, wabebe, wape ufahamu wa kurudia wewe na ukujua wewe. Asante kwa sababu ulilolisema umelisema na neno lako ni sheria. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, naomba nikiamini kwamba Mungu utatenda kwa uponyaji, kwa rehema na neema, maana upendezwi na kifo cha mwenye dhambi. Asante kwa sababu ni mwaminifu na wa haki. Amen. Narudia tena mara ya pili, 2024 kabla ya mwezi wa 10 tutakuwa na msiba mkubwa wa kitaifa. Haijalishi katika watawala walioko sasa hivi, haijalishi katika watawala ambao wameshastaafu, lakini kuna mtu kabla ya mwezi wa 10 anadondoka, na wengi wanapenda kusema ni simba wa Tanzania. Namuona anapumzika, lakini tumeomba kwa sababu Mungu ni wa rehema na neema, sisi kama wana wa imani, kwa sababu Mungu apendezwi na kifo cha mwenye dhambi, angalau ampe nafasi ya kutubu na kumuona Mungu katika baada ya maisha ya mwilini. Pia naomba urekodi kanisa, geuza kabisa uone kwamba siongei mwenyewe, kuna kanisa ambalo ni mashahidi wako hapa. Kabla mwezi ngapi? Amen. Asante Yesu. Bwana asifiwe. Mnakumbuka kabla ya wakati Magufuli anachukua nchi, si nilitabiri?
Ndio.
Nikaambia nchi inaenda upinzani 25. Nimeweka wazi kidogo hapo. Naishia sasa mambo ya kuingilia wa serikali hana nusu. Bwana asifiwe. Biblia Mama Rama, unamtaka Mungu yupi tena? Yupi sasa tena unataka? Sasa huyu yuko nyumbani kwake, naona nikimaliza ibada nikiondoka sijamtendea haki kwa sababu anakaa kama unafahamu mtu anaye mwenye hofu, anayeogopa watu wanakaa hivi. Kwa sababu ya matusi anatukanwa. Si mnanielewa? Anatukanwa, kwa hiyo anafika wakati anakuwa na hofu na unamtukana kwa sababu mtoto wako.
Ndiyo mtumishi.
Na mtoto wako yule hapa, njoo.
Ndiyo.
Njoo. Anatukana kwa ajili ya mtoto. Kaliteleza tu kidogo akakosea kama mtoto. Kitu cha kumuonya tu kidogo. Au si sahihi?
Ni kweli mtumishi.
Ila sitaki kufunua zaidi.
Ndiyo.
Wanaanza kumtukana kwa ajili ya huyu. Wewe, umeona mama yako akishinda ndani unajisikia vizuri?
Hapana.
Akiogopa kutoka nje unajisikia vizuri? Sitaki kujua ulifanya nini. Sawa? Hilo usirudie tabia. Sawa?
Ndiyo.
Sawa?
Ndiyo.
Mwahidi mama, piga magoti, mshike mama miguu, mwambie mama sitarudia tena hiyo tabia. Wewe na mama yako ndio mnajua, mimi sijui. Sio mpaka kila kitu weke wazi. Mwambie kabisa mama sitarudia tena hiyo tabia. Hilo usitaje ni nini. Ndio maana sijataka kufunua wazi.
Mama sitarudia.
Ongea.
Mama sitarudia tabia tena. Mama nisamehe mwanangu.
Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, hiyo aibu iondoke, leo kuonekane katika nuru nyingine na mwanga mwingine, na kila aliyekuwazia mabaya akakuone huna hatia wala familia yako haina hatia, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Nani Stalo, hebu nisaidie kukaombea ka kijana ako. Ako achalia. Hapo. Kaweke mkono kaombea.
Mwambie yule mama ambaye amekaa karibu na nani, Marcelina, huyo hapa. Mwambie huyo.
Jina Yesu Kristo wa Nazareti.
Waache hivi bila kuwawekea mikono, itakuwa sio nzuri, eh? Si ndio? Au? Si ndio? Lazima uombewe. Lakini jinsi unavyonasa kwenye mkono ndio jinsi ambavyo unamwombea ufanyeje? Uombewe.
Jina Yesu Kristo. Jina Yesu Kristo.
Njoo kuombea kwa ajili ya mume wako. Dada yule.
Jina Yesu Kristo.
Sema Bwana Yesu. Ili mume wangu. Mrehemu, mpe uhai zaidi.
Wewe hujui kudaka mtu. Lazima
Mwambie mtumishi amenituma, anasema usishindane na mume wako, kaa kimya. Sawa? Kwa sababu mume wake kashaharibiwa akili, sio yeye. Mume wake ni mzuri sana, hana tabia mbaya na mke wake wala na watoto, lakini tayari adui ameshaingia kati kupitia nguvu za giza. Unaelewa? Ndio nachokiona mimi hapa, adui ameshaingia kati kupitia nguvu za giza. Sawa? Mwambie kuna safari ataambiwa atasafiri na bosi wake. Sawa? Atasafiri na bosi wake. Lakini sio bosi wake wa kiume, bosi wake wa kike. Atasafiri naye. Sawa? Mwambie hapo hapo akili ya mume wake itafunguka. Ndio uponyaji wako unaanzia. Kuna siri ziko nyuma ya pazia za kuongea zaidi hapo. Wewe mfikishie taarifa, anaielewa vizuri. Barikiwa. Na mama yako mwenyewe kwa? Ah, wewe ni mtoto wako eh? Baba, asante kwa neema. Asante kwa rehema zako katika jina la Yesu. Sema jina lake umeshinda yote. Amen. Yaani Mungu ana tabia. Baba ngelo chako. Ndani. Bwana Yesu, hii ni Mikono naifungua kwenye riziki. Mikono hii naifungua kwenye riziki. Nafungua mikono hii kwenye riziki katika jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu anatumia watoto wake kuanzia sasa. Asiwepo mtoto wake yeyote atakayepotea katika mikono yake Yesu Kristo Nazareti. Wape ulinzi, watamie, wape neema na ulinzi na maisha yao katika Yesu Kristo. Amen.
Jina Yesu Kristo.
Badilisha kampani. Badilisha.
Jina Yesu Kristo.
Sababu gani? Ninachokiona.
Kuamuru kuanzia sasa. Toka macho huru.
Nenda kule. Nenda.
Toka macho huru.
Nilimwambia mama yako, nilimwambia
Unataka nini kwenye maisha yake? Unataka nini kwenye maisha yake?
una gari moja na akamwambia
Mchukue tu Bwana.
Umchukue mpeleke wapi?
Tumuni
kama ni simu.
peleko zungu.
Ah. Sasa leo amekuja kwa Yesu, lazima umwachie. Nikihesabu mpaka tatu, utoke nje. Sikubembelezi na kuamuru. 1, 2, 3. Toka nje kwa jina la Yesu Kristo. Kuanzia sasa uko huru. Kaa kimya, toka nje.
Pambana mkuu, pambana mkuu. Mkuu, pambana. Zamu yako leo. Ananiambia hivi, kanisa na hivi niwaambie, mbona mna wivu? Sema wa nini mtumishi?
Kwa nini mtumishi?
Hamjaniambia tumependeza na mke wangu. Ndio maana naambia muone. Yaani atakuwa kufungulia macho rohoni muone. Mwenye kuona ndiye ananielewa mimi.
Umefunga familia yangu mimi nitoke niende.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Vizuri kabisa na kuweza kufanya ufanye mkanda.
Nikuulize swali. Unataka Mungu akutendee nini? Huwezi nijibu.
Mtumishi wangu nisaidie.
Saidia sasa ndio unasema.